Lakini maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam muda ambapo anashushiwa alikuwa anapupa sana kuyapokea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, la tuharrik bihi lisanaka litajala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'na fattabi' qur'ana. Na katika riwaya nyingine inasema fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana. Ndugu zangu, furaha yangu nataka nitoe maili matatu tu kwa sababu muda hauruhusu. Qur'ani tumeisoma leo na tunaendelea kuisoma na tunaisikia kwa wasomi, lakini tunahitaji juhudi. Juhudi ambayo tunahitaji ya yale maneno ya Ibn al-Jazari rahimahullah alipotuambia, wal akhdhu bitajwidi hatmun lazimun man lam yusahihi al-Qur'ana athimun. Kujifundisha ahkami tajwid, ukajua mudud, ukajua makharij al-huruf, ukajua sifatu al-huruf, ni jambo la wajibu kama alivyowajibisha sala, shahada, zaka, hija na Ramadhan. Basi vile vile kujifundisha Qur'ani ni jambo la wajibu, na atakayekataa hilo basi atapata dhambi. Sasa kuna jambo moja ambalo naliona ndani ya ima Tanzania yetu au ndani ya Zanzibar yetu. Mashindano yaliyopita juzi nilimuona Mheshimiwa Rais akinama sana, mshindi wa kwanza mbali, mshindi wa pili mbali, mshindi wa tatu mbali, mshindi wa nne hakunyanyua uso. Kwa nini ashindwe kunyanyua uso na hali ya kwamba mahufadhi wapo, ndugu zetu wamesoma, hawajagongewa, wamesoma kwa sauti nzuri, lakini kwa nini tufike wakati tushiriki? Manake tuwemo katika ushiriki tu, tusichukue nafasi ya kwanza. Tumeshindwa kuchukua nafasi ya kwanza kwa sababu katika Qur'ani kuna makharijul huruf hajatulia katika ndimi zetu. Haya ndio sababu kuu kuona mna hivi vipeperushi. Mwaka jana walikuja wenzetu kutoka nchi nyingine, Sudani na wapi na wapi, wakasema mimi nimekuja kushindanana riwaya ya Warshi, mimi nimekuja kushindanana riwaya huyu. Ikawa sisi tumetoa macho tunaangalia. Insha Allah nimesimama mbele nifahamuni vizuri dakika kidogo, lakini nitaomba waheshimiwa mniongeze kidogo, kuna jambo nazungumza. Ndani ya Qur'ani kwanza kuna riwaya. Qur'ani yetu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia unzila alqur'anu ala sab'ati ahrufin. Neno hili lina maana kubwa sana, si wakati wake kuweza kuchanganua. Lakini tukichukua misafu yetu tunaona imeandikwa. Msafu wetu huu riwaya ya Hafsi ambayo ukapokea kwa Asi umeandikwa katika gamba riwaya ya Hafsi an Asi. Katika hizi rawi unatakiwa shekhe wewe uzisome 20. Mheshimiwa Mufti mwaka jana amegaiwa misahafu kutoka mfalme wa Morocco. Misahafu ile ya riwaya ya Warshi ilileta gumzo Zanzibar. Wako ambao wametoa mpaka matusi. Kwa nini? Kwa sababu hawafahamu. Kumbe hii riwaya ya Warshi ni katika mpangilio wa viraa, yeye huyu ni rawi ambaye wa pili, kwa sababu kiraa cha kwanza cha Imamu Nafi. Imamu Nafi ana riwaya mbili, Warshi ana riwaya kwanza Qalun, wa pili ni Warshi. Tukagaiwa hii misahafu. Mimi nyumbani kwangu nina riwaya nne, na msahafu wa Durri, na msahafu wa Hafsi, na msahafu wa Warshi, alafu na msahafu wa Qalun. Mimi nimepata minne, lakini katika kichwa changu kuna misahafu 20. Sasa kabla sijaingia katika riwaya, riwaya yetu ya Hafsi ina khilafu. Huwezi ukazijua kwa kusikiliza redio wala kuangalia mtandao, lazima ukae na watu usome kama walivyosomeshwa. Sasa tunapofeli Wazanzibari, tunafeli sauti tunazo mashallah, ghunna tunazo mashallah, lakini tatizo bado ndimi zetu hatujazituliza. Hii ndio sababu kuu, waheshimiwa, mlichukue Zanzibar tunashindwa kwa sababu ndimi zetu hazijatulia. Naweza nikatoa mfano.
Wengi wetu tukisoma harfi hatupambanui makharij wala sifa. Kama hizi sifa wanachuoni anatambia laula sifatul huruf lakana aswatu linsani kalbahaim, kama sio sifatul hurufi sauti za wanadamu zingekuwa kama wanyama. Mbwa akioa anabweka, mbwa akiumwa na njaa anafanya nini? Anabweka. Manake mnyama humjui kauli anayozungumza kwa sababu kakosesha sifati huruf. Lakini mimi na wewe unabadilisha ulimi wako kwa kusema kutoa nani habari kwa wenzako kwamba huku kuna harusi, huku kuna msiba, huku kuna furaha, huku kuna chuki, kwa kupitia ulimi wako. Ulimi huu sasa, wengi wetu sifa makharij hatujazitoza. Kuna harfi zinatoka sehemu moja, kama alivyozaliwa baba mmoja mama mmoja, tofauti ni sifa. Mfano, kuna harfi ya shin, kuna harfi ya ya, halafu kuna harfi ya jim. Jim, shin, ya, makhraja moja. Lakini kwa nini zikapambanuka? Hawa baba moja mama moja, tofauti ni sifa. Ndipo nakuta wewe na kaka yako baba moja mama moja, lakini sura mbalimbali. Jim imeingia katika sifa za harfi 5 kwa 6. Imam Ibn Jazari anatuambia shadiduha lafdhu ajid qatim bakat. Harfi hizi jim naitaja bila maanake bila kuwa na hofu. Hapa wasomaji ni sehemu mbili. Kuna wengine watamka jim waja ja ja njoo. Hili ni kosa. Kwa nini? Kwa sababu kuna wasomi wanasigawa, kuna jim sijui kama za kishamba, Allahu a'lam, halafu kuna jim za Qur'ani. Hebu angalia ninavyosoma hafizi hapa, ajid qatim bakat, qaf jim dal ta ba a. Je, katika harfi hizi kuna harfi iliyoendelea sauti, kuna harfi iliyoendelea pumzi, kuna harfi inaitwa nafas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismi arra. Hautakiwi uvute mdomo wako ukasema arwa. Hii rwa unararua nguo rwa, harfi mbili umezalisha mbili. Ihdina sirata almustaqim, wengi wa ihdina swi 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 swi. Hii sio katika herufi za lugha ya Arabia, ile ni sad sa si su, bila ya kuvuta mdomo wako. Kwa pana tofauti ya asa na asa, tofauti ya sifa sio makharij. Makharij ya za si sa yanatoka makharij moja. Sasa hili ni tatizo kwa kweli, sina makubwa kwa sababu muda mkubwa, watu wanaanza kugusana gusana. Ninachokizungumza, nasi tumebahatika kupata faraja kubwa wilaya yetu ya Kaskazini. Mheshimiwa mkuu wa mkoa anayefahamu kaifungua yeye tarehe 15 mwezi wa kwanza Kivunge njia ya Shangani. Tukijaliwa tunatarajia mwezi wa mfungo mosi kuanzia hapo mpaka kufika mfungo tatu kufungua mafunzo rasmi ya usomaji wa Qur'ani. Usiwe na shaka katika hilo. Imekaa na wasomaji, tukaona anavyosoma, tukasomeshwa kupitia shekhe wangu Sheikh Umar bin Abdullah Baisa, akanihadithia kwamba kapokea kwa shekhe, shekhe kapokea kwa shekhe mpaka ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tutavisomesha viraa 10 kuanzia kiraa cha Nafi, Ibn Kathir, Abu Amr, Ibn Amir, Asim, Kisai, Hamza, Abu Jaafar, Yaqub, Khalaf, kwa kupitia riwaya zake zote 20, riwaya sahihi. Tunakukaribisheni, isipokuwa tu kujiunga yetu sasa, ili uweze kuja nasi uwe ni msomaji wa Qur'ani kwa spidi. Hatutaki unakuja pale walqamari idha, unaangalia mbele kwanza, kadri leo anajifundisha gani? La, tunataka usome kwa spidi kwa sababu ni safari kubwa. Kwa hiyo tunakaribisheni na insha Allah Mwenyezi Mungu atatuwafikisha. Kubwa tu tuweni pamoja kama viongozi wanavyozungumza, na hili tulitilieni nguvu, na ninamwambia mkuu wa mkoa insha Allah mwakani Kama tutajiunga vizuri, tukafahamiana vizuri, basi na sisi atakayetoka nchi yoyote akilidai mimi na riwaya ya Ibn Kathir, ya Ibn Amir, si riwaya ya nani, tunamwambia wewe njoo Zanzibar, umefika. Tuko tayari insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.